Yes, kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africa dhidi ya Al Merrikh kutoka Sudani, mchezo wa kwanza ambao Young Africa waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kocha Miguel Gamondi na kikosi chake kizima cha wachezaji 25 ikiwa ni full squad ya kikosi cha Young Africa ameamua kuchagua wachezaji 18 pekee ambao 11 watawakilisha ama watahusika katika kikosi cha kwanza kwa maana first 11, lakini wachezaji wengine saba watabidi kuanzia benchi kwa maana watafanyiwa mabadiliko pale mmoja anapoumia ama pale inapohitajika kufanyika substitution ya kuongeza nguvu kwenye kikosi cha kwanza kile ambacho kimeanza. Magolikipa ambao wamechaguliwa na kocha Miguel Gamondi Metacha Boniface Mnata na Djigui Diarra. Lakini katika safu ya mabeki yupo Yao Yao, wao wanamuita Jeshi, Yao Kouassi Attohoula, yupo Joyce Lomalisa Mutambala, Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni amerejea kwenye kikosi, Dickson Job naye yupo, Ibrahim Abdullah Bacca, beki kitasa kabisa, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana tangu kujiunga na Young Africa, akionyesha uwezo mkubwa wa kupiga sliding tackling. Lakini pia yupo Nickson Kibabage na Kibwana Shomari, wao wanamuita Chifu Kingalu. Katika safu ya viungo yupo Dr. Khalid Aucho, yupo Zizou Pacome, yuko Stephen Ki Aziz mwenye siku yake wanaita Aziz Ki Day. Kesho katika dimba ya Chamazi Complex, mwananchi popote pale ulipo, kinjunga, paka mafuta, beba funguo, unaingia Chamazi Complex kwa ajili ya mtanange wa Young Africa dhidi ya Al Merrikh, na ikiwa ni siku ya Stephen Ki Aziz. Lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas, Jonas Gerard Mkude, Salum Abubakar Shua Boy, Maxi Mpia Nzengeli, Jezi Dukapere Moloko, Skudu Makudubela Manoka naye atakuwepo kwenye mchezo wa kesho Young Africa dhidi ya Al Merrikh, huku strikers Kennedy Musonda, Clement Mzize na Hafiz Water Konkoni. Hiyo ndio full squad ya wachezaji ambao kesho watahusika katika mchezo wa El Merrikh na Young Africa, licha kuwa kuna baadhi ya wachezaji hawatakuwepo kwenye msafara wa Young Africa ambao utahakikisha wanaipeleka katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nini wachezaji 25 na wamechukuliwa wachezaji 18? Ni kwamba licha kuwa na kikosi kipana hawawezi wakachukua wachezaji 18 wote ama wachezaji 25 wote wakacheza katika mchezo mmoja. Ni lazima wawepo kutokana na sheria ambazo zinasema wanaoanza ni 11, sabu ni 7, ambapo mabadiliko yasizidi wachezaji watano. Kwa hiyo basi wachezaji wengine lazima watashuhudia mtanange huo wakiwa majukwaani, wakiwa manyumbani, kama ambavyo itakuwa kwa mashabiki ambao watakosa nafasi ya kufika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Ikiwa wachezaji ambao watakosa mchezo huo Dennis Nkane, Zawadi Mauya, Gift Fred, usajili mpya kutoka Uganda, Abtwalibu Msheli, goalkeeper namba 3 Young Africa. Kutokana na wachezaji ambao wamechaguliwa wachezaji 18 kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini watakaosalia basi watakuwa katika benchi la ufundi. Wewe tupangie kikosi chako, natamani kumuona mlinda mlango nani, fullback wa pembeni nani, kulia na kushoto, mabeki wa kati, viungo, striker asimame nani, ili Young Africa waweze kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo na kwa ushindi mnene, ambapo tayari wana mtaji wa magoli mawili ya ugenini, ambapo walimfunga El Merrikh katika ardhi ya Rwanda, uwanja wa Pele Kigali Stadium pale waliibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Mwamba Kennedy Musonda, lakini pia Clement Mzize. Na sasa wanarejea katika ardhi ya nyumbani katika uwanja ambao wametoa dozi 5G za kutosha mara tatu, akichukua KMC, JKT, lakini pia akichukua Asas kutoka Djibouti ambao walichukua 5-1. Sasa ni dhamu ya El Merrikh. Je, kesho mnara utapanda ama mnara utashuka tena kwa mara nyingine? Na kocha Osama Nabie, kocha wa kikosi cha El Merrikh, alisema kama Young Africa waliweza kupata matokeo ugenini, na wao pia wanaweza kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani, kwa maana mbele ya wananchi ambao kesho watakuwa wamejaza uwanja wa Chamazi Complex, mashabiki wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 7,000 pekee. Hivyo basi kocha Osama Nabie kesho akifungua booster akifungulia kikosi chake kwamba wapishane na wachezaji wa Young Africa ambao tayari uwanja wa Chamazi Complex wamefanya kama uwanja wao wa nyumbani, kama uwanja wa taifa, kwa maana Benjamin Mkapa Stadium. Huenda wakakutana na kitu kizito sana katika mchezo huo, kwa maana wananchi wanahitaji kuandika historia kubwa katika kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata katika mchezo awali ambao walicheza nchini Rwanda, ni vile tu safu ya ushambuliaji wa Young Africa haikuwa na siku nzuri kazini. Hata siku ile wangeweza kuondoka na magoli mengi ikiwa Stephen Aziz, Clement Mzize, Maxi Nzengeli waliweza kupoteza baadhi ya nafasi katika mchezo ule. Tunaweza tukasema ilikuwa ni siku mbaya kazini kwao, lakini kama light ingekuwa ni siku nzuri, basi siku ile wangepachika mnara wa 5G katika ardhi ya ugenini nchini Rwanda, na kesho wanarejea katika ardhi ambayo tayari wameshapachika mnara wa 5G mara tatu katika dimba hilo hilo ambalo kesho wanaenda kulitumia Septemba 30, na ikiwa ni siku yake Stephen Aziz. Siku ya Max Nzengeli walipachika mnara, Max mwenyewe alifunga kama sikosei magoli mawili katika mchezo huo. Je, kesho Stephen Aziz na yeye atafanya makubwa gani katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya El Merreikh katika ardhi ya nyumbani? Tutarajie makubwa na kikosi cha kushtua kutoka kwa Miguel Gamondi kwenda kwa Kabil El Merreikh, ikiwa akina Skudu wamepewa mbinu za kuweza kuwaua wachezaji hao. Mimi naona kikosi kingekuwa kama hivi, Young Africa wangekuwa na advantage kubwa. Kwa maoni yangu mimi, goalkeeper aanze Djigui Diarra, fullback wa pembeni Yao Kouassi Attohoula, kushoto akae Lomalisa Mutambala, beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca, viungo Dr. Aucho, Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Mudathir Yahya Abbas, Max Nzengeli pembeni, Skudu Makudubela Manoka pembeni, na wa mwisho asimame Kennedy Musonda Junior. Halafu dakika 90 Young Africa watakuwa tayari wameshaondoka na ushindi, kama sio 5G basi itakuwa ni 6G, ambapo atatoa dozi kubwa kutokana na ubora wa wachezaji ambao hao niliowataja kwenye kikosi changu mimi. Kama Miguel Gamondi anaweza akanisikia, basi anaweza akatumia kikosi hicho ili kuwapa furaha, burudani ya kutosha mashabiki, wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Je, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, mwanachama wa klabu ya Young Africa, kuelekea siku ya Stephen Aziz, tupia kinjunga, paka mafuta, beba funguo, tukutane Chamazi Complex. Lakini usisahau kama ndugu yako ni mshabiki wa Simba, funga mlango, ondoka na funguo, mwambie utarudi baada ya furaha utakayopata kutoka Chamazi Complex. Ukirejea nyumbani utamfungulia.